Naam, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnasikiza Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 saa Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJ, pia bado kurushia haya matangazo. Tutazungumzia pointi mbili kubwa, mapigano ambayo yamefanyika Kinshasa kati ya Mobondo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika komine ya Maluku, na pia vita ambayo inazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku makundi ya silaha ya magaidi wa M23 yakizidi kukiwasha dhidi ya Fardc pamoja na wazalendo licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaani cessez-le-feu. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili moja kwa moja tuweze kuwasiliana. Na pia bila kusahau kwamba ile shughuli yangu, ndugu zangu, lazima niwe nawakumbusha kwamba shughuli yangu inakaribia, ni mwezi wa 9 hapa. Kwa hiyo asante sana kwa ndugu na marafiki wote ambao wako wanazidi kuwa pamoja na Baraka1 TV na wote ambao pia binafsi wako wananisupport katika hatua ambayo niko na naelekea kufanya. So nashukuru sana jamani. Yeah, na pia nimshukuru sana ndugu yangu BMF. BMF wana big up sana bwana. Huyu yuko Kongo hapa hapa lakini anafanya mambo ya maana sana. Tunashukuru bwana, tunashukuru sana. Namuona da Irene, asante sana. Na mzee wa state ya Maine, asante sana. Ile swala imefanikiwa bwana. Nashukuru pia kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Yeah, big up sana kwa Asokolo Ayamba, big up sana pia kwa Kizabe Ayeba, Asokolo Ayeba, pia Kizabe Ayeba. Asante pia kwa Sani Ramadhan, asante pia kwa Mashaka Ayamba. Big up pia kwa Kashosi kutoka Australia, big up sana kwa Dieudonné Butoto, Ejide Kizenga Tembe, asante sana bro. Big up pia kwa ndugu yangu King Sele one. Sasa da Feza da Letesha, da Kiza pia big up sana. Ndugu zangu, ni kwamba bila kupepesa macho, tuanze na ile swala kwanza la M23, kisha tutaingia mu vita ya Kinshasa. Kinshasa moto na waka. Waasi waingia Kinshasa. Waasi wanaingia Kinshasa. Sijui hii vita kisi itaingia Kinshasa, sasa mambo itakuwa. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mapigano yamefanyika ya moto sana hii wiki ambayo imepita. Weekend yote hii ilikuwa iko ni ya moto. Majeshi ya Rwanda ambayo yanaisupport M23 waliweza kuwa determine, wamoja walitoka Rwanda wakaingia na hivyo kuja kufungua front upya, licha ya mazungumzo ambayo yako yanafanyika huko Doha nchini Qatar. Kwa upande wa Kivu ya Kaskazini, mapigano makali yamefanyika kwa siku nzima ya last week, ya wiki ambayo imeisha, na tumekuwa tukizungumza sasa, inabidi kuwa kuna warudishia, kuwapatia uzito, yani full package. Unajua hii ni kipindi cha maelezo pamoja na habari. Mapigano yalikuwa ni makali ndani ya groupment ya Waloa Yungu, ambako raia wengi ndio wako nakuwa victime wa kila atrocity ambazo ziko zinafanyika. Na ndio maana uko unaona kwamba jeshi letu na wazalendo wao hawako wanapigania mumungini kwenye muko raia, sababu wako wanahofia kuuliwa kwa raia. Sasa magaidi wao ndio wako na profite ile occasion. Gisi ulisikia habari za moto za asubuhi, vile vile wao ndio wako na profite ile occasion. Sasa juu si hatutapigana muraia, sisi tunatoka, wao ndio wanapiga mabombe, wanapiga, wanajua tu watatoka tu watatochea mwingine.
So ile iko nenda. Sasa watu wanajiuliza, okay, nyie mkitoka seme tunatoka tunawaachia wao. Haya, eske ebu abiko banaua watu na bashaingia mle ndani? Biko wanaua tu. Leo Goma hadi leo watu biko nakufa. Bukavu watu biko nakufa. Kwa hiyo haina haja kusema oh tunatoka juu ya raia. No, no. Muvita mnakuwa bakufa na bakupona. Sasa c'est normal. Yeah, mwache kuwa natuletea mambo ajabu ajabu. So Nord Kivu pia ilikuwa ni hivyo, watu wamekimbia makazi yao, wengine wameuliwa. Na shirika la kiraia limeweza kuzungumzia hili swala na kuitaka makundi yote ambayo yako yanamiliki silaha kinyume na utaratibu kuweza kuweka silaha zao chini, huku ikiwa magaidi wa M23. Kituo cha Pinga ambako kimekuwa ni kitovu ambako kumeonekana magaidi wa M23 wameweza kuongeza vikosi vyao vya kutosha ili kuweza kupigana Pinga. Pinga kwa mikono ya Fardc na Wazalendo. Kwa hiyo wanajirenforce pembeni ya Pinga ili waweze kushambulia Pinga. Nafikiri kwa hiyo weekend tunaanza pia mashambulizi tunaanza juu wao wanaanza kushambulia kuanzia jeudi busiku kuamkia vendredi, samedi, dimanche, ndio siku zao zenye M23 en tout cas wanakuwa wako moto sana. Kwa upande wa Kivu ya Kusini, mapigano yamefanyika makali sana mu lokalite mbalimbali zikiwa za Mulamba, Kaniola, Walungu, mutarafa ya Walungu pia na Kabare, ambako magaidi wa M23 hivyo na hivyo wamefanikiwa kuingia maeneo kaza wa kaza baada ya jeshi letu na wazalendo kuweza kujiondoa kwa nia ya kulinda raia pamoja na maslahi yake. So hii ilikuwa ni resume ya yote ambayo yamefanyika mu Sud Kivu na Nord Kivu mu hii weekend yenye imepita. Sasa kitu kikubwa ni nini? Kitu kikubwa ni kwamba Kinshasa kumetokea mapigano kati ya watu ambao wanaitwa Mobondo. Unajua Mobondo ni wanani? Mobondo ni kikundi ambacho kinamiliki silaha, na hichi kikundi kilikuwa créé mu Congo Central. Unajua Congo Central na Kinshasa ni karibu sana. Kwa hiyo sasa ndo kimeanza kuingia mukomine ya Maluku. Maluku ni moja kati ya komine za jiji la Kinshasa, na hivyo mapigano yalikuwa ni makali sana kati ya Fardc na hawa jamaa wa Mobondo. Hali imekuwa ni mbaya Kinshasa, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fardc wakipigana dhidi ya waasi wa Mobondo. Mobondo ambao wako ndani ya komine Urbano Rurale ya Maluku. Urbano Rurale yani ni kwamba iko upande mmoja sasa iko mu village, upande mwingine iko mu ville. Kwa hiyo ni pembezoni ya province ya Congo Central. Nafikiri ni hivyo kama sikosei. Ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kupigana ndani ya mbuga moja na ambayo inapatikana kwa Congo Fitir, kwa kuweza kuwadhibiti magaidi wa Mobondo. Congo Fitir ni entreprise yenye iko na maferme. Sasa hawa jamaa walikuja kuweka makazi yao ndani ya zile ferme na hivyo kuanza kushambulia jiji la Kinshasa. Utafahamu tu kwamba Mobondo ni kundi ambalo lilitengenezwa na Hippolyte Kanambe kwa ajili ya kusemer terreur, kwa ajili ya kutia ile madesolation, kutia fujo mumungini, kuua watu juu ya ku destabiliser serikali. Yote hii ni manevre ya bapoliticien congolais banafanyaka juu ya kutafuta pouvoir. Fardc ilifanikiwa kuangusha magaidi watatu wa Mobondo, huku pia wakichukua silaha mbili aina za kalibre 12, na pia wengine mateka wengi kuweza kukamatwa, anasema msemaji wa Operation Ngeba ambayo ilifanyika na Fardc Capitaine Anthony Mwalushai.
Sasa tuongelee Mobondo, tuongelee hii machafuko yenye inafanyika maeneo ya Kinshasa. Il paraît, bon, it seem like batu ya Kinshasa bado hawajavivre maevenema ya vita. Mobondo haiko groupe ya armée. Mobondo habana armement yenye iko sa ya M23. Na Mobondo quelque part ni menace, mais haiko menace kubwa kama M23. Kwa hiyo basi tie prétexte ya kukamata ke Mobondo yenye iko na leta mafujo Kinshasa, on dirait que ni kitu kimoja kikubwa sana, lakini kitu kikubwa kinataka kuwa kitu kidogo. Unaona gisi Mobondo biko nashinda kuneutraliser hii miaka yote hivi, ndio gisi M23 nayo ilikuwa hivi hivi, banashindwa kuneutraliser Mobondo mu ville ya Kinshasa, mu périphérique za Kinshasa, banashindwa kuneutraliser Mobondo na iko pembeni ya capitale. Uone kama hii ni problème kubwa yenye iko huko mbele, mambo yatakuja kuharibika. Tuko najiuliza kwamba serikali yetu ni serikali ya aina gani? Serikali yenye iko na drone, yenye iko na maavions de chasse, yenye iko na machars de combat, yenye iko na nini, lakini wanashindwa kutumikisha zile vitu kupiga adui. Mon cher, hakuna nchi yoyote mwi dunia yenye ukisema seme usimame umpige adui na machars de combat na maavions de chasse, batakwambia oh, una viole nini. Hakuna. Sisi tunaona mifano iko hai bwana, mifano iko hai. Israel gisi iko nafanya, Urusi gisi iko nafanya. Niko napiga ni juu ya ulinzi wangu. Unaona? Tunaongea hivi hapa leo. Kinshasa kesho mtasikia Kinshasa inaanguka. Hippolyte Kanambe hivi kisi tunaongea sasa hapa iko Congo Brazzaville. Ndio mimi kwamba si Congo hatuna rafiki. Hapa jirani wote wenye tuko nao hapa hakuna rafiki yetu hata mmoja. Bote comment fait-il que un pays kama vile Congo Brazza iko nampokea Hippolyte Kanambe, mtu mwenye iko natafutwa RDC? Biko na manani na makota zabo na President Sassou Nguesso, ya Sassou Nguesso wa Congo Brazzaville. No. Ba Brazzaville abiko bandugu yetu bale. Bale kwanza banaanza collaborer na Barwandais kuwapatia mabulongo yenye batakuwa wanalimia pembeni ya Fleuve Congo, donc tuko tunaangaliana hivi. Hippolyte Kanambe ana invest pale, iko na mali zake pale, iko na biashara zake pale, kwa hiyo wana collaborate vizuri sana. Mali zetu zilikuwa zinatoka Congo zinaingia mu Congo Brazzaville. Donc sie hatuna rafiki wa kutegemea isipokuwa kidogo Burundi. Na Burundi atatuchoka. Unaona? Na kwa nini Burundi tuko naye? Tuko na Burundi haiko aseme ni bonne volonté. No, no. Tuko na Burundi juu ya défense ya Bujumbura. Unaona? Burundi inajua ke une fois Uvira tombe, Bujumbura aussi sera tombé. Na régime ya Burundi bataibadilisha. Tutaongelea juu ya Red Tabara kenye biko nafanya huko Fizi sasa hivi. Tutaongea majira ya saa 9. Muone kenye Red Tabara iko nafanya Fizi. Na tuigwaneo. Plans zabo plans zenye biko nazo juu ya pouvoir yani ya Burundi. Itatuchoka Burundi. Oui, kwa sababu hatuko sérieux. Unaona? Unajua mimi ningekuwa sema mimi ndo president wa Burundi, kama shafanya maamuzi makubwa sana juu ya nchi. Unaona? Yeah. Hii défense yenye iko hapa mu plaine ya Ruzizi. Kama unaona ba M23 banashindwa kuvunja ku huku, bakuya Uvira banaanza kimbilia Walungu. Nijua najua huku une fois bakishakuya huku bana déclencher guerre régionale. Moja kwa moja serikali ya Burundi inaanza kutuma maavions de chasse Kigali kupitia Kinindo. Kinindo kule ya Kinindo nani ya boda kule ya nafikiri kama sikosei ni hivyo. Donc kutakuwa kuna affrontement moja kubwa sana. Ndio maana unakuta kwamba M23, gisi niko nawaambia ndugu zangu, batu ya Uvira na wapi, Mwe mu relax tu, haiwezi lota hata aseme ipigane huku Luvungi shuke, hiyo sahau, mpaka si vita itaisha, M23 haitapita Uvira. Mufanye makazi zenu, lakini wazalendo na basoda tu mkuwe muko en bon terme, mpambane, lakini aseme kupita Uvira haitapita Uvira. Sasa susi yetu ni kwamba bandugu yetu kule mbona biko wanateseka? Bandugu yetu ya Walungu, bandugu yetu ya Shabunda, bandugu yetu ya Bukavu, Goma, mbona biko wanateseka? Sasa serikali maamuzi ya kufanya ni yapi? Kwa nini tusichukue maamuzi ya moja kwa moja tu kwamba uwe koya ea pwemba? Tushatoa mapiste za mingi za solution, nini kifanyike juu ya kuvuruga armée Fardc, kuivuruga, kuishusha. Toa ba majoro, ba colonel bote bale baka pembeni, inua ba capitaine, ba lieutenant, ba sous-lieutenant bale ndo bapewe na ni ma fonction na ba accéder moja kwa moja kuanza kupigana. Bakina Masunzu banane bote bale effacer, toa mu nani mu répertoire ya ba commandant biko ma commandant ma secteur opérationnel. Vitu vinawezekana. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu ndo hali yenye iko hapo. Sasa info Mobondo itajidhatiti na inachukua Kinshasa ni problem. Juu Mobondo iko soutenu na nani na huyu yuko Kanambe. Kanambe ndo wali créer Mobondo. Unaona? Magrupe mingi ya armée zilikuwa créé na Kanambe. Na ni problem ndugu zangu. Tuishie kwanza yetu hapo leo. So nafikiri naishia hapa kwa sasa hivi. Mengine tukutanane saa 9. Saa 9 ndo kimbembe. Kimbembe saa 9. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one on town DJP in Baraka1 TV.